Mtakatifu ni mtu, yani ana tabia za mtu. Jana yani utenda kama mtu, alafu asili yake Roho Mtakatifu asili yake inaonyesha kama mtu. Amina. Ndipo tukaangalia ya kwamba he has a mind, ana nia, Warumi 8:27, ana nia. Alafu tukaangalia Wakorinto wa kwanza 12:11, he has a will, ana utashi, will inaelekana na utashi, ana mapenzi yake, amechagua kuwafanya watu kupata vipawa hivi na wengine vile. Alafu ana hisia. Ya tatu tulisema he has emotions, Waefeso 4:30. Alafu ya nne tukaangalia he reveals, anafunua, Wafilipo wa Petro wa pili 1:22 21. Alafu tukaangalia ya tano kwamba he teaches, anafundisha Yohana 14:26. Alafu anashuhudia au anathibitisha ndani yetu, Wagalatia 4:6. Alafu ya saba tukasema he intercedes, anatuombea, ni muombezi, Warumi 8:26. Alafu ya nane tukasema anaongea. Amina. Ya tisa tukasema anaachilia, ana amri, ana he commands, Matendo ya Mitume 6:6 mpaka 7. Alafu ya 10 tukasema he testifies, anashuhudia ndani yetu, Yohana 15 mstari wa 26. Kuna mahubiri pale mazuri, kama ukitaka kupata yote pamoja kuanzia juzi, jana na leo na kesho, unaweza kupata yote. Amina. Ni nzuri na washauri. Mwaka huu nimekuwa nikisisitiza sana, pamoja na kuandika, tafuta flash, saidia sana. Saa zingine hata ukiwa nyumbani kwako unaiweka tu, kunafanya nini, unasikia, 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 unasikia. Amina. Sasa vile vile, kwa nini Roho Mtakatifu tunasema ni kama mtu au ni mtu au inaonyesha asili yake, inaonyesha kuna utu japo ni roho, kwa sababu majina yake yanaonyesha he is personal. His name shows him to be personal. Yani majina yanaonyesha kwamba ni yeye, ni personal, yani ni yeye. Alafu vile vile he is mistreated like a person. Yani anaweza akatendewa vibaya kama mwanadamu. Roho Mtakatifu. Ndio maana saa zingine kinachosababisha maombi yetu yawe makavu, tunakuwa tumemtenda jeuri Roho Mtakatifu, tumemistreat, tumemfanyia mabaya, tumemfanyia isiyotakiwa afanyiwe. Sasa yote hiyo inathibitisha au inaonyesha ya kwamba dhana ya Roho Mtakatifu kama mtu japo ni roho. Amen. Sasa ukisoma Waefeso 4 mstari wa 30, Waefeso 4 mstari wa 30, Waefeso 4 mstari wa 30, wala msimuhuzunishe, sema msimuhuzunishe. Yasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Msimuhuzunishe. Unajua anayehuzunishwa ni mtu. Sasa Roho Mtakatifu, Biblia inasema, inaongelea kwa habari ya kumhuzunisha.
Roho Mtakatifu anaweza akahuzunishwa, na anahuzunishwa kwa yale tunayoyafanya ambayo Baba hajaagiza kufanya. Anahuzunishwa kwa njia nyingi. Anaweza akahuzunishwa pale ambapo anatuongoza alafu tunampuuza. Anahuzunishwa kwa kutokufuata maelekezo ya Baba kwa njia ya Mwana. Anahuzunishwa kwa njia nyingi. Mgeuke mwenzako hivi, wewe unahuzunishwaje? Unajua unasema yani nimehuzunika sana. Nini? Amenihuzunisha sana. Kwa nini? Amenihuzunisha sana kwa sababu nilimwambia hiki akafanya kile. Kama kuna watoto wako nje, naomba muwaingize ndani wote wakae pale. Anahuzunishwa. Mgeukie mwenzako kwamba hata mimi nahuzunikaga. Wangapi ambao hawajawahi huzunika? Wengine hata asubuhi umehuzunika. Kuna kuhuzunishwa. Saa zingine unaweza ukahuzunishwa kutokana na tabia ambao utarajii pengine kwa mtoto wako. Unahuzunika. Anaishi maisha ya kuhuzunika kwa sababu kinachoonekana ndani ya mtoto sio kile ambacho anatarajia. Sasa anahuzunishwa. Saa zingine mtu anaweza kahuzunishwa na yale mazingira. Anaweza kahuzunishwa, unaweza kahuzunishwa wewe kama mumepatana na mtu mkutane muda fulani saa 7 alafu akaja saa 11. Unaweza kahuzunishwa. Wangapi wanaweza kahuzunika? Inua mkono wako. Ndio anavyohuzunika ukipatana mkutane naye ukaenda muda ambao sio. Msifikiri kwamba Roho Mtakatifu haumii tunavyokuja kwa kulegalega kanisani. Anahuzunishwa sana mpaka tutakapoelewa dhana ya kanisa la Mungu na kukutanika, tunaweza tukapitwa na yale tunayotarajia Mungu atufanyie. Anahuzunishwa. In fact, Roho Mtakatifu ni mtu, ni the most important person. In fact, the most, yani ni mtu maalum zaidi ya mtu yoyote. Mungu akasema katika Malaki, heshima yangu iko wapi? Kwa maana ingine, amnipi heshima inayostahili, mnanihuzunisha. Anza kuwa na mahusiano yako na Mungu binafsi. Usiwe na Ukristo wa Mkristo mwingine. Rudia tena. Anza kuwa na mahusiano yako na Kristo binafsi. Usiwe Mkristo wa Mkristo mwingine. Mahusiano binafsi. Hivyo anahuzunika. Ukipatana lolote mbele za Mungu, wewe ukapatana mbele za Mungu alafu ukafanya nje ya, hakuna kitu kitokanacho na Mungu kinachomtisha au kitokanacho na yeye kinachomtisha. Vipawa amevitoa yeye mwenyewe, havimtishi. Yeye anahitaji ushirika naye, kumpa nafasi yake. Sema amen. Ndio maana kipimo cha au upako au mpako wa mtu Climax yake sio vipawa. Yaani climax nini? Ukilele wake sio ile kwamba yaani yule amepakwa mafuta na vipawa vyote. No, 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 hatupimi mtu kupakwa mafuta. Sawa, ni moja wapo, lakini sio. Ni karakta ya Roho Mtakatifu inayoumbika ndani yetu. Roho aliye mtakatifu. Wangapi wananielewa? Kwa sababu Yesu akasema kwamba siku ile watasema tulitoa pepo. Sio kujifanya, ndio maana unakuta sio kujifanya, sio kuita mchungaji, prophet, nabii, sio na vipawa vingi na kutoa. No, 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 no. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Kalama za Roho Mtakatifu shetani zote I think anaziiga. Shetani anatabiri, shetani anafanya miujiza, shetani anaponya, shetani anatoa neno la maarifa, shetani ana hekima za kishetani. Lakini kitu ambacho hawezi akaiga ni tunda la Roho. Tunda la Roho ambayo inapaswa iwe ndio tabia yetu. Tunda. Ndio maana kitu kinachowafanya watu kwenye imani sahihi ni vipawa tunavyoviona kwa watu. Amina. Na wengine tangu tuanze unakuta kwamba anaondoka anasema naenda kule bana, manabii wana, yani kule ukienda tu kule unatabiriwa, unaondewa. Ukikutana nao yani hata meno yamechakaa. Unajua ikifikia meno yamechakaa ujue mtu amechakaa kweli. Kwa sababu sio vipawa vinavyofanya Kristo aumbike ndani. Nafundisha vizuri? Haleluya. Hii nzuri sana. Mimi bwana na enjoy tu na Roho wangu, Roho Mtakatifu vizuri tu. Uniamini usiniamini, ndio naweka gia. Ukubali usikubali, ndio naweka gia. Uje usije, tunaenda. Haleluya. Ujue kitu cha ajabu, tangu tuanze sijaongelea hapo kwa habari ya kwamba watu sijui. Roho Mtakatifu asema niache. Sijaongea kwa sababu inaumizaga. Unajua mafundisho kama haya unatarajia watu wote tuwepo. Lakini kitu cha kusikitisha, kuna wengine ambao wako kwenye semina zingine, wao humu ndani, na wako kwenye majumba mengine wanatafuta mambo mengine, alafu Roho Mtakatifu anawacheki, alafu wanakuja eti wapokee kitokanacho na madhabahu. Unajua Mungu sio mwanadamu bwana. So pale ambapo namuomba Mungu nilipofikia, yani nina utulivu fulani hivi. Sio kama umegundua mke wangu. Unajua sijapaniki kabisa. Kwa sababu yani unashangaa hata vitu ambavyo Mungu anafanya, unasema wow. Sikumbuki niwahi fundisha mambo ya Roho Mtakatifu, lakini kwa hii level si. Ndio maana mimi nitachukua nani ile kanda nipitie. Kwa sababu nikagundua ya kwamba Musa waliofanya asiingie Kanani sio shetani, ni washirika wake. Sasa nikasema nijifunze kwa Musa, nisije nikatengeneza mazingira ya maumivu ili nikakosa Kanani. Sasa Kanani hapo tuitafsiri kwa mtazamo wili, kwenda mbinguni, alafu na Kanani ya kimafanikio hapa. Sasa niende, anayetaka atambue, aziye nani, basi tutakuwa tunaonana kwa hivyo. Haleluya, shalom, shalom, shalom. Na nitafanya huduma gani? Nitawapenda wote. Lakini itachukua mtu aliye na mafuta yaliyoshuka juu ya Petro alipouliza, nyinyi mnasema mimi ni nani?
So Roho Mtakatifu huhuzunishwa. Mwambie mwenzako usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Saa zingine Roho Mtakatifu tunamhuzunisha pale ambapo angependa tufanye hivi, lakini tuna diverge. Unapata msukumo wa kuomba. Eh? Unapata msukumo wa kuomba, lakini sio katika mazingira yale ambayo una, yani convenience, yani yale mazingira ambayo ulitaka. Mfano, unapata msukumo wa kuomba wakati ndio umeweka chakula mezani, alafu ghafla msukumo ye, mwambie mwenzako iwe iwe iwe, unaweza ukaacha. Unajua Roho Mtakatifu utendaji wake sio kama sisi. Ratiba yetu sio ratiba yake, sio ratiba yake. Ndio maana ujinga wetu ni hivi, tunataka yeye ndio afuate ratiba zetu, ndio tunapomhuzunisha. Ndio maana muda ambao tumefinywa finywa ndio tunamtaka. Muda ambao alitaka tuandae na kipindi cha kufinywa hatumtaki. Naongea kama Wakenya, kufinyiliwa. Inua mkono wako, sema, "Ee Yesu, nijaze na Roho wako." Kuna roho ya utulivu mahali hapa, I'm telling you, I don't know what is happening, lakini na sense ya kwamba Mungu anatuleta kwenye hatua ingine kabisa kwa utukufu wa jina la Yesu kabisa. So ni mwanadamu, ni mtu ambaye anahuzunishwa. Na hapa alisema wala msimhuzunishe, maana yake do not grieve the Spirit, the Holy Spirit of God. Alafu kwa itafsiri wameweka kwenye do not offend or vex or sadden him. Do not offend, usimuudhi, usimuhuzunishe, usimufanye ahuzunike. Sasa ni yapi ambayo yanafanya tumuhuzunishe? Tangu yeye tunamwamini Mungu na amekuwa akitujaza. Sasa kesho tutaomba ombi moja kwa pamoja, hata na wale ambao wameenda kwenye madhabahu zingine, tutaomba. Tuseme, Mungu tujaze, tujaze, lakini tuondoe yale yaliyomhuzunisha. Matendo ya Mitume 5:5-3. Marebabrazikriala. Matendo ya Mitume 5:3. Anaweza akaongopewa. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa asili sehemu ya thamani ya kiwanja? Kwa nini ukamwambia uongo Roho Mtakatifu? Manake anaweza akaongopewa. Naona nimetumia Kiswahili kizuri, sawa? Unaweza ukamwambia uongo. Sasa nisikilizeni watoto wangu, nisikilizeni. Hapa ni kwa habari ya mambo ya kutoa. Sasa tena sio kutoa kule ambako pengine walilazimishwa. Nilikuwa ni kwa hiari. Na wenyewe wakasema kwamba wataenda kuuza. Lakini wakauza, wakakaa na mke wake Anania, wakasema kwamba tusipeleke chochote. Wakati wenyewe kitu gani tunajifunza hapa? Ahadi yoyote tunayoifanya ufanye kwa oi, unafanya kwa Roho Mtakatifu. Kwa maana ni kwamba kuna wengi wetu tunahitaji tutubu kwa uongo ambao tumemwongopea Roho Mtakatifu. Sio tu ndio maana pengine nikisema jamani, tunahitaji pengine tunahitaji tufanye kitu fulani. Mtu fanya ahadi yako, maana kifanya ile ambayo unajua utafanya. Na asilimia kubwa wengi wanafanyaga ahadi ambao wanajua watafanya, lakini sasa kwa sababu ya kutokuwa makini na kuzoea Roho Mtakatifu na kuzoea ahadi, kwa sababu nimefanya ahadi kanisani, kumbe ni ahadi umefanya mbele ya Roho Mtakatifu.
Ndio iliyotokea pale. Kasome Matendo ya Mitume sura yote ya 5. Ilikuwa ni sadaka ya kiahadi. Wao wakasema wataenda kuuza shamba, wakauza. Walipoona zimekaa pesa, Bwana zinasema, zinaongea, manake walipata. Ila sasa maamuzi ya kupeleka kile walichoahidi wakagoma. Ndio inavyokuwaga kwa wengi wetu, sio kwamba hatupati. Sema kwamba hakika sio kwamba hatupati, tuseme wote. Nawaambia ili tupone, sio kwamba tupati, ila ni kwamba tumepata, lakini yani Bwana wakasahau. Walisimamia mitume Petro walipokuwa wanatoa ile ahadi, lakini haikuwa ni ahadi kwa Petro, ilikuwa ni sadaka ahadi mbele ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo? Manake umeruhusu shetani akujaze moyo kwa kitu ambacho mwenyewe ulikiahidi ya kwamba utakifanya, ukaruhusu, ukampa nafasi. Kwa nini amekujaza roho wako umwambie uongo? Ulikuwa ndio hii yasema umwambie uongo Roho Mtakatifu. Tunaongopeana, lakini ingawa hakuna afadhali, uongo ni uongo tu, lakini sasa kumuongopea Mungu naona kama vile ni baya zaidi, ingawa ni uongo ni uongo eti, lakini kumuongopea Mungu hey! Alafu waongo wanasemaje kwenye Yohana? Hebu nikumbuke, ni watoto wa nani wale? Watoto wa nani? Hivi watoto wa nani wale? Watoto wa kuna jamaa fulani litaka limtoe Mungu kwenye kiti. Yaani watoto wa nani wale? We. Watoto hawa ninaacha ni mtihani, ninaacha blank utajaza. Mungu anakupenda, kuna uamsho unatokea ndani yako. Sema amen. Sasa hakuna asiyepata kabisa. Saa zingine ni adui tu. Sasa na adui mwenyewe anaruhusiwa. Ndio maana nasema kwa nini amekujaza? Shetani hakumlazimisha. Maanake lilikuja wazo ndi hivyo utapeleka zote. Unajua ile ni shamba lako lilikuwa la kwako. Alafu ile shamba unajua ulilipata siku nyingi. Alafu upeleke tu kwa ajili ya mambo ya kanisa. Ila wewe Anania bwana. Akasema, alafu anaenda kwa Safina. Safina naye mke wake akasema, na mimi mwenyewe unajua nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Ewe tufichepo kidogo. Hawaoni wakina Petro, lakini walio kule walitoa ahadi ambayo ni kwa Roho Mtakatifu. Anaona ti. Sasa Petro chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu sema, Anania, kwa nini shetani umemjaza moyoni mwako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Ulisema utatoa yote. Hiki kile kiwanja umeuza, mfano nitoe mfano, akauza milioni 50, zikawa ni nyingi. Asema hey, zote milioni 50 zote, panaanza kuuma, panauma, panauma sana, panaanza kuuma, panauma, anaanza sasa, hey, nipeleke kanisani zote. Hey! Akaenda mke wangu, unajua nilikuwa nafikiria hizi hata kabla hujasema, na mimi mwenyewe nikisema kwamba hizi milioni 50 nyingi, sije zikaishia tu mifukoni wa kina Petro. Haone Petro mke wake anavyopendeza. Mimi na wasiwasi na zile walizotoa wale wajane. Anasema, na mimi mwenyewe sasa tufanyeje? Sasa tufanyeje? Tupeleke 20 milioni 30, hebu tufiche. Kumbe macho ya tai ya Roho Mtakatifu yako pale. Mungu anahudhuria vikao vyote. Shika mkono wako, kwa sababu wote hii inatuhusu.
Kwa namna moja au nyingine, inaweza sio hapa, sio wapi, unaweza kuwa labda ulienda sehemu fulani kwenye semina ukaahidi, ni kuahidi tu, haujawahi tekeleza. Hey! Jamani, wengine wanaweza kupata hata uprofesa wa kuahidi tu bila kutoa. Chochote kinachofanyika kanisa ni kwa habari ya utoaji, ukikichukulia kibinadamu. Watu wengine mbingu zinafungwa sio kwa sababu ya shetani. Ukiwa na mtazamo wa mitaani kwa habari ya pesa na kanisani, utapitwa. Wote inatuhusu kwa namna au nyingine. Kwa kweli, kwa namna moja au nyingine, kuna kauongo tumewahi kafanya. Eti naona watu naongea na watu wa Bwana, leo umeniletea malaika. Malaika watu. Hebu sema Roho Mtakatifu, nimekuongopea mara nyingi, leo nisamee. Nisamee katika jina la Yesu. Sasa toba za aina hii, sasa tunauliza swali la pili. Sasa tumeomba msamaha, ninatakiwa niondoe nadhiri au nisiondoe? Nauliza wewe utaenda kujijibu mwenyewe. Kwa sababu toba za aina hii kuna wengine tena Mungu ana shetani anamdanganya. Umeshatubu, umeshasamehewa, hamna haja ya kutoa. Nenda kaondoe nadhiri yako. Kuwa mwepesi tena. Kuna njia nyingi sana Roho Mtakatifu tunamuongopea. Hivyo sasa, je, tunapohitaji atujaze tena wakati tunamuongopea? Mungu atusaidie. Inua mkono wako wa kulia. Naomba unisamee Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amina. Wow. Mwe naongea hapa nakumbuka na nani na inabidi kwa kweli. Unajua nakumbuka. Mwe uone ilivyo, sijamuongo ila sijachukua hatua. Inabidi nichukue hatua. Yaani Mungu nachukua hatua kuanzia sasa kwa sababu utanifanyia nipate muujiza. Nilichukua kadi ya ahadi kwa mkutano wa Mwakasege ya kila mwezi. Sio kama unakumbuka. Mwaka jana. Ipo ofisini pale. Oh. Sasa nitahesabu. Si kila mwezi inabidi kuhesabu tu, alafu nimwamini Mungu nitoe. Ni wanadamu, lakini tusiendelee kuwa waongo mbele ya Roho Mtakatifu. Sasa pumua anasema, kumbe na baba naye aliongopa. Kwa sababu unaweza ni mbaya sana kujifanya kama vile ukose yake. Eti unaonekana wewe ndio super super. Sasa basi na wewe itakutia moyo kusema, kumbe naye baba alikuwa amesahau. Ameongopa. Ye. Maana yake alafu mimi naamua kwamba sio kwamba naomba nimeomba msamaha sitafanya. Maana yake na wewe uliomba msamaha alafu ufanye. Sema ufanye. Asante nini mnaitikia vizuri amen zenu hapo. Nani mwa Filombe huyo? Amen. Hallelujah. Ui. Malizie kwa kusema hivi. Kwa nini umezuia sehemu ya? Niliahidi elfu laki moja. Alafu ndani ya muda fulani Mungu kanipa 100,000, kanipa 200,000. Nikasema muda wenyewe walisema kwamba nitatakiwa ndani ya miezi 7 hii, ni mbali sana kule. Ndio kinachogharimu. Ni mbali sana. Nitatoa. Sasa ukifika muda wake, hata anayetangaza unamuona ni shetani. Ete unamuona ni pepo limetoka kuzimu lenye jino moja, lenye jicho moja, lenye pua, yani tundu la pua moja, lenye sikio moja, lenye kidole kimoja. Ilisimama. Sasa jamani, tunakumbushia hata Tu mambo ya kalenda nilijieleza hapa, mambo ya kalenda tena sio kwa ajili yangu. Mtu amechukua kalenda 10,000 mpaka sasa. Hey! Nilikuwa naangalia nikasema kwamba, hey, ila Mungu anasema. Alafu hao watu wanasema kwamba tunataka tufungue. Yaani sio kwa ajili yangu yani. Jamani tuangalie chini. Niliwaambia angalia chini. Kwa ajili ya hapa nikapata wazo. Nikapata wazo, nikakopa hela sehemu nitengeneze kalenda. Mimi ni mbunifu. Mwambie mwenzako ni mbunifu prophet. Na nikawaeleza watu wamechukua pale tena mlifurahi, oh, nzuri nzuri nzuri. Lakini ukiangalia kule waliotoa, ai! Inamhuzunisha Roho Mtakatifu kabisa. Ambayo hata tayari umeshaanza kuitumia. Na wanaokuja wageni nyumbani kwako, hii ni kisiba. Leki Kisiba, hii ni Leki Ngozi. Leki Ngozi sijawahi enda. Unajua hivi anafika kaenda nizo za wewe mchungaji wangu bwana aliwaza, sijui alikuwa kwenye maombi, sijui ilikuwaje, lakini ni nzuri sana. Lakini jieleze yote kwa huyu aliyekutembelea. Lakini baada ya kujieleza, leta hela. Kwa sababu ndio mnavyofanyaga. Ile kalenda ni nzuri sana hii. Sema amen. Nzuri sana. Tusiwe na sababu, naona alichelewa kuitoa, kuifanya nini. No. Hakuna aliyelazimisha. Sasa yote huo ni mfumo tu wa Kianania. Kwa sababu lengo ni kuboresha hekalu la Mungu. Sikusema mimi nikapande shamba. Hakuna hela nimewaitoa hapa nikamwambia mchangie ili iwe yangu. Mungu ni shahidi. Wangapi simama useme kabisa. Ala sivyo, si mimi ninge. Sasa ningekuwa na viatu vya matairi. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ni mzuri kwa sababu anakufungua leo. Hapo pana neema ya kufunguka hata kifedha. Nenda tu kaangalie mahadi, alafu tulia tu mbele la Roho Mtakatifu, alafu mwambie Mungu afanye muujiza. Alafu toa toa. Nakwambia Mungu itakuwa mbingu itafunguka. Vingine sio mapepo. Tuwe wepesi wa kuondoa nadhiri zetu. Kwa ramani yangu ilikuwa ni kwamba mwezi wa Juni tuanze kuweka sakafu. Yaani kwa vision yangu tuanze kuweka sakafu. Kwa ramani yangu. Yaani kwanza kuweka sakafu. Inafika mwezi wa 10 carpet. Haya, twende la tatu, mwambie mwenzako twende la tatu. Tuko kwa Roho Mtakatifu. Amen. Matendo ya Mitume 12. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu ninapona, ninafunguka kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Makarabaisia libahalamangila. Nataka niangalie kifungu hapa, niandikaje? Sio Matendo, ni Mathayo 12:31 mpaka 32. Wherefore I say unto you, O man of sin, and blasphemy shall be forgiven unto them, unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven.
Kwa sababu inawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Mstari wa 32. Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala ulimwengu ujao. Kuna vitu matamshi, ndio maana chochote ambacho kimefanyika mahali popote usianze kulaani ya kwamba sijui nini, kwa sababu hauna uhakika kimetokana na Roho Mtakatifu au la, mpaka uwe na uhakika ni adui, mfano ni mapepo. Sio tu unaweza ukakufuru. Hii nalo ni somo lipana lake. Ni dhambi ipi? Maana ya kukufuru ni nini? Pengine Mungu atatusaidia huko ili tuendelee kujilinda na nani. Kuna mambo mengine unaweza ukafanya kitu haujui, lakini Mungu atusaidie huko mbele tuchambue ya kwamba kukufuru Roho Mtakatifu ni nini, dhambi ambayo haisamehewi. Umeeleweka, eh? Lakini kimsingi ni kwamba kutamka, kutilia shaka kitu ambacho pengine ni Roho Mtakatifu kafanya, alafu nasema kwamba ni shetani mfano au ni mapepo. Naona ni sehemu ya kufuru. Kila limefanya Roho, mtu anasema ni shetani. Ni maana tunataka kuona uhakika. Yeah. Yote hayo inaonyeshwa Roho Mtakatifu ni mtu. Alafu ya tano, Matendo ya Mtume 5 mstari wa 9. Matendo ya Mtume 5 mstari wa 9. Kama unabarikiwa sema amina. Unabarikiwa ete? Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Kumjaribu Roho Mtakatifu anajaribiwa. He is tested. Kumjaribu Roho wa Bwana. Angalia miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao wakamchukua nje, nao watakuchukua nje wewe nawe. Hapa sasa ikawa ni mke wake naye amekuja. Mke wa Anania. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Mkapatana. Sasa hajajua ya kwamba mume wake ameshapigwa shoti ya Roho Mtakatifu, kashakufa ndu. Alafu anakuja amevaa na waski na kiatu cha juu na kapochi hapa na kabegani, alafu ameweka na wevu. Ni wevu eh? Ameweka na wevu. Alafu ameweka na ile miwani mikubwa. Huyu ni nani? Safina. Ile ya urembo mikubwa kabisa. Anaenda. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini hawakwenda kwa pamoja? Alikuwa anaendelea. Alikuwa anaendelea kuzihifadhi vizuri hela. Au baada ya kupata zile hela alienda kanunua nguo nzuri, alikuwa anapiga pasi. Anapiga pasi akasema, basi tangulia na wewe nakuja. Aujue kama ni nguo linatakiwa ipendeze bwana we. Na wewe na Anania na wewe. Nitakukuta, sina kufahamu hekalu nalifahamu. Nakuja. Haya basi utanikuta. Nikaone mitume, nipeleke hii kiasi. Nipeleke hii hela. Kabla viatu kapiga na perfume kacha kacha manukato. Kaweka labda na twekundu kwenye mdomo. Alafu anaenda Anania, Safina. Na wimbo gani? Walikuwa wanaimba wimbo gani? Tutaenda kumuuliza. Kwa sababu lazima kwa ile ya, unajua kuna furaha kwa sababu kuna kiasi kiko kama inavyokuwa. Alo, ukipata pesa tuwe watu wa kweli tu, tuwe wa kweli tu, tusiwe tunakuwa waongo mbele za Mungu.
Ukiona kama vile vile kulikuwa kama vile kuna kaukame fulani eti, alafu ghafla ukapata hela ambayo kuitarajia, kwa sababu ile hawakuwa wanaitarajia. Unapata cha kuna kafuraha, mwendo unabadilika. Anatembea, Anania na Safira, twende kwake Yesu uwaia, haleluya mwea. Anania na Safira wana kacha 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 ka. Akamkuta aliyepakwa mafuta. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana? Hajajua ya kwamba mume wake ni mzoga. Mzoga, yani ni maiti tayari. Imekuwaje hata mkapatana mkamjaribu? Wakamtesti. Maana yake ni kwamba mliahidi mbele zake, mlitakiwa mtimize ahadi, alafu mnamtesti. Wanatesti ukali wa moto. Nenda Mikumi, alafu uende kwa simba, utesti kupeleka mkono. Ui, utesti kupeleka mkono. Ndio maana wanapoenda kwa wale watalii wanakuwa kwenye Land Rover. Sasa nasema, mimi bwana, Biblia inasema tu, Biblia inasema vimetishwa, viko chini yangu. Ni kweli vinatishwa vyote uumbaji, lakini baada ya anguko vinahitaji vikombolewe. Baada ya anguko vitu vyote vilivyokuwa vinapatana na Adamu wa kwanza vikawa ni adui. Vikawa vinamuona. Kwanza ni hasira. Huyu ndio alisababisha huyu. Huyu ndio alisababisha. Anapita mwanadamu, simba sema, naamini kila ambacho kiita, yani mpaka unapita tu mbwa anaanza kubweka tu hata kama huja hasira tu. Hii ndio mliosababisha ya kwamba na sisi hu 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 hu. Kuna ujumbe ndani ya wanyama. Ukali wao ulitokana na nini? Kuna watu wakali kwa sababu wanajua kwamba aliyesababisha jambo hili huyu hapa. Ningekuwa pale amesababisha. Sasa anamchukia huyu, hata akifa anachukia uzao wake mpaka uzao wake, mpaka anachukia nyumba, mpaka akipita kwenye makaburi sasa, hii ndio kaburi, hii ndio wanyama hao. Sasa nenda katesti Mikumi. Ndio ilivyokuwa kwa kina Anania. Kwa nini mmemtesti? Moto umewaka, alafu unapeleka moto, unaweza ni testi kidogo kama huu moto ni mkali, ka testi. Umeweka mafuta ya kukaangia kichwa cha ng'ombe, yaani mafuta yamechemka, alafu unasema hebu ni test kidole cha, ikawagharimu maisha. Akasema kumjaribu Roho wa Bwana. Angalia, yaani Petro, angalia miguu yao waliomzika. Ndio anapata taarifa ya kwamba amekufa. Miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mbum, hapo hapo naye wakamvuta. Biblia inasema vijana wakaenda kuwazika, sio mitume. Vijana maana yake wakina Fadhili hao. Anamwita Fadhili, anamwita na Kudo hapo, nani jina lako la kwanza bwana? Christian anamwita, oh Christian, Dennis, twende bwana, kuna hao wawili hao walikuwa wameogopea, ile lizito linanania, livute. Biblia inasema walivutwa. Tuwe tukazike. Fukia huko, pupu, kashimo kafupi, kama Wangapi wanaelewa kinachosema? Roho Mtakatifu, tusimuogopee Mungu atusamee. Hebu tuseme tena, Baba, Roho Mtakatifu naomba unisamee.
Sasa wakamjaribu, kwa nini mkapatana? Lolote lile ambalo muko, iwe ni mume na mke, iwe ni kaka na mdogo, si nini, ambalo unajua kabisa kwamba hili sio patano nzuri, kuwa wazi ya kwamba hapana, ijulikane umekataa. Sema amen. Yawezekana wazo lilitoka kwa mwanamume, mwanamke, sasa mkapatana, akakubali, au lilitoka kwa mwanamke. Hivi angekataa Adam kula tunda, kungekuwa nini? Unajua najiulizaga hii swali. Hivi angegoma, asema hey, hey, ni mimi Mungu, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaongea na mimi, wewe ulitoka hapa, sasa umeshakula. Mimi sili. Yaani ingetokea nini? Kwa sababu mpaka hapo anakula mwanamke, hawajajua ya kwamba wako uchi. Alipokula aliyepewa agizo ndio wakajua. Mpaka hapo hawajajua. Twende ingine. Matendo ya Mitume 7:51. Matendo ya Mitume 7:51. Bari ya rahi. Matendo ya Mitume 7:51. Kama unabarikiwa sema amen. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiliwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, nanyi ni hivyo. Manake Roho Mtakatifu anaweza akapingwa. Mnampinga. Mara ngapi tumempinga? Roho Mtakatifu anaweza akapingwa. Kinachofanya kanisa kuwa hai ni yatendekao kanisani. Je, yanatendeka katika Roho? Ili Roho Mungu apokee kinachotendeka. Kabla sijatoa, je, nimetoa? Kabla sijatoa naonekana napeleka. Je, nimetoa kutoka ndani? Kwa sababu ile ina sadaka anayopokea Mungu ni ile iliyotolewa kutoka ndani. Inakubalika. Unafunguka, unaachiliwa. Kwa nini mnampinga Roho kama baba zenu? Kuna njia nyingi sana kanisa la sasa linampinga Roho. Kumpinga Roho hapa sio dhana tu ile ya kwamba katika jina la Yesu na kupinga Roho. Kwa yale tunayokinzana naye. Anasema B, tunasema B, B, B. Anasema pita hapa, nasema kwa nini nisiende hivi? Ana wazo, silikubali, nataka la kwangu ndio alipitisha. Kanisa la sasa tunampelekea Roho Mtakatifu aweke muhuri kwa kitu ambacho yeye apendi. Yeye hajahusishwa. Unajua saa zingine walio juu makosa yao ni kusaini kitu ambacho hawajakisoma vizuri. Kitu ambacho naona Magufuli alikiweza, kwa sababu kila kitu alikuwa anajisomea. Unajua kuna wasaidizi. Msaidizi kama ni mwizi akasoma kusema kuna hapa kuna kamlango, sema yeye hakuwa na saini mpaka apitie. Ndio maana walikuwa wampendi wale wanaokula. Lakini kama umezungukwa na mafisadi, umezunguka na minyoka, umezungukwa na watu ambao haoni maumivu, Kuchota hela ya afya kwa ajili mfano ya wakina mama wajawazito, achukue yeye peke yake na mke wake na watoto watatu, achukue bilioni 1, aichukue peke yake. Ni ushetani mkubwa. Aichukue alafu akaenjoy magari na kujenga nyumba na mke wake, alafu ile kule ambako ilitakiwa iende, wakina mama wanakufa, hakuna dawa. Lakini huyo alipoingia akasema anapitia. Bado alikuwa ni mwanadamu, bado tu kuna waliopita chike chenga. Unajua ni wanadamu bado, sio Mungu. Amina. So kumpinga Roho Mtakatifu, tusimpinge Roho Mtakatifu. Kujifunza kuongoza Roho Mtakatifu ni pale ambapo kukija jambo anakuelekeza ikaambatana na amani, usipinge, tenda. Roho Mtakatifu hawezi akakwambia usiende kanisani. Nakwambia kabisa. Kwa sababu hapa unasema najua Roho Mtakatifu ameniambia niwe tu ndani. Okay, kunaweza ukawa ni instance chache sana. Lakini kama Roho Mtakatifu vile vile bado tu kama unaheshimu mfumo wa kanisa, lazima tu kiongozi utamwambia. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana protocol, sio mleta vurugu. Sasa unajua Roho Mtakatifu ameniambia nifunge siku 100 nisiende kanisani, nisikanyage kabisa, wala mtu asijue. Kwa sababu inasema kwamba unapoomba ingia kwenye chumba chako cha ndani, funga mlango. Ufanyapo tendo mkono wa kulia unapofanya mkono wa kuume usione. Tunajua tafsiri vizuri. Anajifungia tu. Roho Mtakatifu anavuruga. Hata kama mtu ameolewa au ameoa, haiwezekani kama ni Roho Mtakatifu amekwambia funga siku 40. Wewe ni mwanaume au mwanamke, hata tu kama hujaolewa lakini uko chini ya wazazi, lazima wajue. Roho Mtakatifu sio mlo watu wa vurugu. Sawa, unajua ni hawataki wajue. No, ndio vitu ambavyo watu wengi sana hawajawaelewa Kristo waliookoka. Ni mama amefunga siku 40, mwanaume hajui tu, yaani yuko mbali tu. Unajua mimi nitakuwa na mume, sitakuwa naingia huko. We. Sio sahihi kabisa. Au kwa nini tujaribu kuwa rohoni kuliko Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni roho wa amani. Unajua atakuwa hataki kujua. Hataki kujua uko ndani ya dari ya wazazi, unakula chakula chao. Kwa nini basi usiende kukaa porini, ukaenda kukaa barabarani? Huko ndio utajiamulia kulala kwenye mtaro. Sasa uko ndani ya wazazi, nyumba ya wazazi, maana uko chini ya sheria za wazazi. Mtu yote aliye chini ya nyumba ya wazazi yuko chini ya sheria ya wazazi. Maana ni kwamba wakisema kuingia ndani ya nyumba hapa ni saa 1 au saa 2, aweza akaza mimi mnanizuia zuia, nenda kapange. Kwa sababu ukiwa chini ya wazazi ni amri ya wazazi, uelewe usielewe. Lakini na wazazi wenyewe vile wanatakiwa wamuelimishe. Sasa ukiwa chini, unajua sisi baada ya kuokolewa tumekuwa si watumwa wa shetani, sio watumwa wa dhambi, bali ni watumwa wa Bwana, ni watumwa wa Roho Mtakatifu. Maanake hatupaswi kujifanyia vitu nje yake. Ndio maana unaweza ukapenda ufanye kitu fulani, unashangaa na kukataza kwako kinaonekana ni kizuri, lakini ukitulia katika roho unakosa nini? Amani.
Lakini machoni panaonekana ni kizuri, unakosa amani. Lakini sasa kwa sababu unataka wafurahishe watu ukafanya, alafu ikionekana umeshindwa, unaanza kusema kwamba ningefuata, yani ningefuata ile nani, hata hivyo nilikosa amani, ningefuata. Unajua nilifanya tu kwa sababu nililazimishwa, nilikuwa naona watafikiri siwezi. Hatuko kuwafurahisha watu. Hivyo Roho Mtakatifu anaweza akapingwa. Alafu Ibrania 10 mstari wa 29. Ibrania 10, wangapi wanabarikiwa jamani? Ai, haleluya. Maisha yako yanabadilika. Roho Mtakatifu, we need your strength. The spirit of prayer. Kesho Mungu ataachilia, vitaambatana kutujaza na kubatizwa na Roho Mtakatifu kwa wale ambao hawajabatizwa na kujazwa waliojazwa, vitaambatana na roho ya maombi. Zado makabra. Hey! So hivyo yani kesho uwai vizuri kabisa yani. Vitaambatana kesho utaomba kwa kiwango ambacho hujawahi kabisa. Ramando kaba. Zidi bahala. Twende. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema, kumfanyia jeuri. Kiingereza nasema and insulting and outraging, kumtukana Roho wa neema. Pale Kiswahili imesema jeuri, kuangalia kwa Kiingereza amesema insulting, kumtukana. How much worse punishment do you suppose he will be judged to deserve who has spurned and trampled under feet the Son of God, and who has considered the covenant blood by which he was consecrated, common and hallowed, thus profaning it and insulting and outraging the Spirit, the Holy Spirit who imparts grace. Na kumtukana Roho wa neema, kumtukana Roho wa neema. Biblia inasema usimguse Masihi. Njia mojawapo watu wanatukana, mtu ana uhakika na kitu kilichofanywa na Masihi, atukana. Tunakuta mnanena mko rohoni, dabla anaanza kutukana, si hawa vizuri, kumtukana Roho. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Msimuhuzunishe Roho. Do not quench. Naona kama vile na grieving nayo ni muhuzunishe. Eti ile ya kwanza muhuzunishe. Ile ni kumhuzunisha. Quenching ni msimuzimishe. Hii ni kumzimisha. Do not quench, suppress or subdue the Holy Spirit. Usimuzimishe. Mwambie mwenzako usimuzimishe Roho Mtakatifu, kwa sababu sio koroboi. Hey, unasikia ndani hori. Hata kanisani tukija, hebu tuwe katika ile hali ya kimungu. Unajua kuna saa zingine unaona kabisa kwamba unahisi kwamba ila nyumbani naona kama vile sitakiwi niende saa hizi, pamoja kwamba ni mwisho ibada imeisha, nasikia kama vile niendelee kidogo. Fanya nini? Kuomba. Usiondoke, endelea. Kuna ratiba ya kikanisa na kuna ratiba yako ya Roho Mtakatifu. Unaendelea halaba hesa ikata obalabase sikatalakasa rikapakata. Unashangaa ndio Mungu akaachilia hiyo neema. Hatuendi kwa sawa, ni nzuri kabisa, lazima tujue kinaanzia wapi kinaishia wapi. Lakini ujue Roho Mtakatifu ni zaidi ya ratiba yako na ya kanisa. Imefikia mwisho ya kwamba sasa ibada sio ina neema ikalitolea mwishoni, lakini wewe unasikia ndani, unasikia ndani, unasikia, unasema, unasikilia kanisani, unasema nitaenda kufanya nyumbani. Unasema kadri unavyoenda nyumbani ndio kadri kinaisha. Wangapi mwaipitia hiyo? Yaani kadri unavyoenda nyumbani ndio inafanya nini? Unamzimisha. Inazimika, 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 inazimika. Lakini wakati uko kanisani iko juu. Kumbe inatakiwa pale pale ndio uiache. Unaendelea hata kama ulikuwa na ka appointment kako, zima simu. Bora apige mtu simu imwambie apatikane kuliko akapiga inaingia upokee. Anaweza akafikiri unadharau, hautaki kupokea. Chukua hiyo hekima hiyo. Bora kuzima kabisa. Na utakuwa ni mkweli kusema simu yangu ilifanya nini? Ni simu. Lakini kwenye hii kama inaingia kuna uongo utaingiza mtu. Kwa sababu utamwambia bosi wako akasema nilikuwa naomba. Bosi wako utamwambia kweli? Nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba, alafu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni kitu gani? Mimi nilikuwa nataka faili. Lakini kama alikupigia alafu aingii kule kale kabinti kale kale kandani kule kale kabinti kale sijui kabinti kale kanakosema kanasemaje? Umekasikia kale pale. Namba unayopiga haifanyi nini? Mwandikie nini? Jaribu tena baadaye au weka tutakupelekea ujumbe atakapokuja. Akana adabu. Sijui ni kabinti au ni kajini, vyovyote vile. Niwahi washuhudia kwamba niliwahi kakatalia siku moja. Haijawahi tokea tena. Nilikuwa napiga simu hakuna kitu kule ndani. Tena kipindi tunaelekea kwenye kongamano wakati tuko St. Mary's. Yaani niko natafuta huyu mtu niongee naye. Napiga siku moja. Wala nikasema hapana. Nataka mimi niongee sababu nikishaka ikaingia. Kakaondoka bwana. Na kweli kukuta kule ndani yake kuweko kitu. Haijawahi tokea. Kuna kipindi nitaka nijaribishe ikagoma. Ikagoma live. Ikagoma. Ndio ile ya Musa. Piga mwamba alafu anataka tena nani? Ikagoma. Lakini ile nilikata tena nilikuwa ya Lord nikasema no. Nataka niongee na pokea simu. Sitaki kusikia we. Nasema brr, imeingia. Kumbe nasema kwamba kumbe sisi network zetu zinazidi network za Voda, za Airtel. Tukaongea kuja kuangalia kule hakuna. Na baadaye sikupigia mtu yote, inibidi nitafute. In fact sio nilikopa ile. Unajua kuna kipindi fulani upako wa kukopa tu mpaka ukanisema akisema hey, we mbona unakopa sana tuma 1000 moja. Alafu unaingiza 5,000 unashangaa yote imeenda kwenye mkopo. Alafu anakata mumo kwa mu. Kopa inaongezeka, unakopa inaongezeka. Na zingine umesahau. Mwambie mwenzako usimzimishe Roho Mtakatifu. So kaa, piga magoti, tusiwe na haraka. Anza kuomba raba shanta, huwezi ukajua kumbe pengine unataka kumbe ndio kina muujiza wako anataka kuuzaa. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Lazima tuwe juu ya mwili. Sema hey, sasa nimekaa nikapike, nikale, nikafanye nini? Haviendani. Unabaki unaendelea. So usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Hivyo haya yanaonyesha kwamba Roho Mtakatifu anaweza akatendewa mabaya kama mwanadamu, kama mtu. Anaweza akahuzunishwa, anaweza akaongopewa, anaweza akakufuliwa, anaweza akajaribiwa, anaweza akapingwa, anaweza akatukanwa, anaweza akahuzunishwa, anaweza akazimishwa, anaweza akazimishwa.
Sasa huyu Roho Mtakatifu Bwana is a person. Mtumishi wa Mungu mmoja akaandika kitabu Benny Hinn akasema Good Morning Holy Spirit. Dhana ilitokana na hii ya kwamba Roho Mtakatifu ni person. Unaweza ukamsalimia kama unavyoamka asubuhi unamsalimia mtu. Good morning Holy Spirit. Nashangaa naye anajibu, sijui alikuwa anajibu good morning whatever, lakini anaanza kumpa maelekezo manini. Umeona? Na Roho Mtakatifu, Benny Hinn alijifunza sana kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu alitengwa na familia. Alikuwa na kigugumizi. Alafu alikuwa ni black sheep. Alikuwa ni mtoto asiyependwa na baba. Umeelewa? Alafu alikuwa na kigugumizi. Ni mtoto aliyeonekana hawezi chochote. Sasa ile ndio ikamfanya ajitenge. Akitoka shuleni ni chumbani, ni yeye na Biblia, yeye na Biblia, yeye na Biblia, miaka mpaka anaanza kutenda miujiza huko nje, wazazi hawajui. Wazazi wanakuja kujua wameenda kwa mara ya kwanza mkutano huko hivi, yeye ameenda, ndio anasema, anasema mtoto wangu. Wazazi anaongea mna kigugumizi na watu wanapona, lakini alikaa, ndipo alipopata good morning Holy Spirit, kwa sababu asubuhi si angemsalimia baba yake. Roho Mtakatifu akamfunulia kwamba na mimi ni person, baba yako hayupo. Good morning, asa good morning ya wapi hapa? Anamfukuza yeye, akawa na baba, good morning Holy Spirit, habari za asubuhi Roho Mtakatifu. Kilipotoka kile kitabu, yani watu tulikimbia kununua. Unashangaa tu watu, good morning Holy Spirit. Ui, kila kitu kinafuata na mafunuo baada ya nani, umeona eh? So usimuzinishe. Haleluya. Inua mkono wako, sema Yesu nisaidie, niwezeshe. Unainuka majira haya, Mungu akatuwezeshe kama kanisa. Mungu akatuwezeshe. Unajua ukisoma Matendo ya Mitume wakati wako wa 120 wako kwenye chumba, Biblia inasema chumba kilijaa kabla hawajajazwa. So kesho, kuanzia leo, tunahitaji kujaa na Roho, alafu ndio wakajazwa. Wale ambao hawajawahi nena watabatizwa. Wale ambao umewahi nena utajazwa. Utanena lugha ambayo hujawahi nena. Utabubujika. Usiwe na wasiwasi. Aweze akatoa nyoka wakati tunahitaji samaki. Aweze akatoa mawe wakati sisi tunahitaji mkate. Hawezi. Kwa maana hiyo tujiandae masaa machache katika jina la Yesu Kristo. Wow. Naona pengine ingawa nitaka leo niongee na zile ishara anazotambuliwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa ni saa 12. Sasa najizuia nikianza iko mangapi? Mungu anisaidie, pengine kesho tuwe na masomo mawili. Sema masomo mawili. Kwa sababu hizi ishara zinaona kama vile tutakapokuwa ninahisi katika roho, tutakapoanza kuziachilia, kuna jambo Mungu angependa alifanye. Kwa sababu kuna ishara ya Roho Mtakatifu kuna ishara ambayo alifananishwa kama moto, ina maana yake. Alifananisha kama upepo au pumzi, ina maana yake. Alifananishwa kama maji yaliyo hai. Alifananishwa mafuta. Mafuta. Mwambie mbona kama mafuta. Mwambie mafuta. Mafuta, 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 Hata kama wayaseme sana ukiwa na ufunuo, mafuta, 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 Sikiliza, ukiwa na chombo chochote kilicho na kutu, suluhisho sio maombi wala sio maji. Mafuta, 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 mafuta. Ukiwa kwenye mafuta kinalegea chenyewe. Akafananisha kama mafuta.
Maana yake ni nini? Alafu akafananisha kama njiwa. Maana yake ni nini? Alafu akafananisha kama esiu. Siu ni muhuri. Maana yake ni nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni muhuri juu yetu. Akafananisha kama, alafu hii ndio naendelea kuifuatilia. Niliwaambia kwamba wakati kabla najiandaa kwenda Dodoma, kuna kitu ambacho usiku siku moja najiandaa, niliambiwa kwamba I have anointed you with the anointing of the wind. Mafuta, upako wa upepo. Sijawahi sikia hiyo. Upako wa upepo. Sasa nilipoendelea kufuatia mambo ya Roho Mtakatifu, nasema la. Unajua upepo hautabiriki. Upepo unajitegemea. Upepo unaenda unexpected. Hivi unanielewa? Sasa ndio maana Mungu akaonyesha kidogo namna alivyonitumia ilikuwa haitabiriki, ilikuwa kama upepo. Nahitaji upepo. Ngeuke mwenzako wewe. Hivi unajua wewe kwamba ni wa thamani eh? Ngoja mgeukie mwenzako, mwambie hadithi hadithi. Amesemaje? Kama hadithi njoo, kuna uongo pale? Hadithi njoo, ukweli njoo, ukweli njoo. Ati mwambie mwenzako hadithi hadithi. Jamani tuko rohoni, mwambie hadithi hadithi. Rafiki yangu hadithi hadithi. Ngoja nikwambie bwana. Kile tumejifunza hizi siku tatu, kirekodi, kisikilize. Maana hii hadithi ya Roho Mtakatifu sio hadithi ya kidunia, ni hadithi ya kimbingu, hadithi iliyo hai. Unajua kuna hadithi ya iliyo mfu. Unajua kuna history ya Yesu, lakini sio history kama ya kina Shaka. History ya Yesu ni his story. His story. Ni story yake, kwa sababu inaishi. History ya wakina Shaka, mnawahi kumsikia Shaka eh? History ya wakina, nitolee mfano Kanumba, yani alishakufa, maana ni history, ni mtu alishakufa. Lakini ya Yesu sio kitu kilichokufa. Ni his story. His story. His story. Yani story kwa Kiswahili ni hadithi yake au ni story yake iliyo hai. Kuna story kwa habari ya uponyaji, mpaka sasa anaponya. Aliponya kabla hajafa na mpaka sasa anaponya. Hey. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu.